Sema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Vyote ambavyo unavihitaji, je, umekuwa kwamba unastahili kupewa? Kuna vitu kama vinne unavyopaswa kuangalia kujua umekuwa, na vyote vinajumuishwa ndani ya kitu kimoja kinaitwa discipline. Ukitaka kujua umekuwa, jikague una nidhamu kiasi gani kwa sasa. Wewe kama wewe, nidhamu katika mambo ya Mungu, nidhamu katika mambo yako binafsi, nidhamu katika shughuli zako. Umeajiriwa, unajua unapaswa kwenda kazini saa 2, unafika saa 3. Unajua ibada ya kanisani ni saa 2, unakuja saa 5. You're not growing. Kwa sababu ile ni nidhamu. Watoto wadogo kitu ambacho hawana ni nidhamu. Mtoto anafanya makosa si kwa sababu amekosea, ni kwa sababu anajifunza. Wewe ukifanya makosa si kwa sababu unajifunza, ni kwa sababu hauna nidhamu. Ibada ikiwa inaanza saa 2 ukaingia humu saa 3, ni kwa sababu hauna nidhamu, si kwa sababu unajifunza. Wewe uliokoka mwaka wa 95, uliokoka 2000, uliokoka 2020, inakuwaje mpaka leo mpaka upigiwe kelele fika saa 2 uje? You're not growing. Wewe ni toto toto katoto wewe. Mna kipindi Juda tunapaswa kufanya mazoezi. You're not there, you are not growing. Kama hufanyi majukumu yako haukui, you are not growing. Wengi tulio na watoto unatarajia as they grow up majukumu mengine unaanza kuwapunguzia, na unapowapunguzia unaanza kukaa kuangalia kwa mbali, waambie okay, handle that. Muda unapotembea unawaachia wenyewe, wanafanya bila wewe, bado umelala, wanaamka, wanaosha vyombo, wanaoga, wanavaa, wanaenda shule. Je, wewe unaweza ukaniambia maisha yako, biashara yako, kazi yako ina run kwa namna hiyo? Can you be trusted with responsibility? Ukayasimamia kama mtu aliyekuwa. Jipime kiwango cha nidhamu yako binafsi. Unajikagua uwezo wa kujidhibiti mwenyewe. Self control, kujidhibiti wewe kama wewe. Kama mpaka leo huwezi kujidhibiti wewe kama wewe, you are not growing. Unasubiria mzazi wako kila wakati akusimamie, unasubiria kiongozi wa idara, mchungaji kila wakati akufuatilie. You are not growing. Nimewafundisha Mungu na najua natarajia mkue. I'm an apostle, a true apostle of Jesus Christ. Unajitathmini uwezo wa kujidhibiti wewe kama wewe. Unasema juu ya jambo hili ningemjibu huyo mtu, lakini kwa sababu I'm an adult, nimekuwa, sitamjibu. Ningezozana naye, ningemtumia message ngumu, lakini sitalijibu hilo. Ni kuona mambo mengi, kusikia mambo mengi na kubaki kimya. Yote unayasikia, lakini unaamua kubaki kimya. Kama mpaka leo unagombana na watu, unazozana, unashindana na kile unayekutana naye, you are not growing. Unapaswa kuwa na uwezo wa kujidhibiti wewe kama wewe. Useme haya sitafanya tena, hichi sitakubali, hapo sitaenda, bila kulazimishwa, bila kuvutwa.